Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC, msemaji wa Instagram. Mwijaku bana, imebidi naye pia aingilie kati akiwashauri hawa wanawake ambao kwa sasa wameamua kuleta, wameamua kuchafua, wameamua kuleta maneno mazito kwenye mitandao ya kijamii. Na amewaonya, amewaambia jamani, mwisho wa siku mkishindwa kuolewa kwa sababu ya kuaibishana, msije kujutia mkaanza kusema kwamba oh, mara wanaume siku hizi wameshakuwa hawataki kuoa, lakini kumbe nyewe wenyewe ndio mlijichafua, mlizalilishana. Sasa kuna watu ambao wameona, wamejua siri za huyu dada Mashalavu. By the way, Mashalavu alivyomchamba Mange Kimambi, Mange Kimambi alienda kuposti, alimposti Mashalavu akamwambia, akawa ameposti, lakini ile posti alikuja akaifuta, na aliposti jamani vitu ambavyo sio vizuri, yani vitu ambavyo ni vya kifilauni tunasema, mapicha ya utupu, mavideo ya ajabu ajabu, huyu Mashalavu akiwa anavua matiti yake anaweka nje, lakini pia akawa yupo na mwanamke mmoja hivi. Kuna video moja yule mwanamke alikuwa amevaa bikini na huyu hapa Mashalavu akawa anamvua yule mwanamke. Kwa ni video ambayo ilikuwa sio nzuri by the way, yani sio hata za kuzileta, lakini ndo hivyo. Baadaye mwanadada Mange Kimambi alikuja akazifuta zile video, akaziondoa kabisa na akaondoa posti ya Mashalavu, licha kuwa Mashalavu yeye alikuwa tayari ameshamchamba huyu dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa Mwijaku yeye amekuja akawaambia, ameposti picha ya Mashalavu, Gigy Money, Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Abby Chami, kwa sababu Abby Chami ndo aliyeanza, alafu mwisho wa siku vita ilianzia kwa Abby Chami na Marioo, mwisho wa siku ikasambaa mpaka sasa hivi ipo kwa kina Diamond na Mwijaku pia imemfikia. Mwijaku amekuja akaposti hiyo picha na kusema kwamba nawakumbusha tu mnavyotukanana na kuaibishana na wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkikosa wanaume wa kuwaoa, msitafute mchawi wenu, msitafute mchawi wenu. Pumbafu zenu wote ninyi, pumbafu zenu ninyi nyote, Abby Chami, Zuchu, Mange Kimambi, Gigy Money na Mashalavu, pumbafu zenu. Hapa akasema kwamba nawakumbusha tu msije kutafuta mchawi, ujana wenu utakapokuja kuwaishia, msitafute mchawi. Wasa kwamba huyu akaja sema kwamba we naye tulia, connection yako ya Menina tunayo. Wasa kwamba Abi mbona hajamtukana mtu yeyote jamani? Kwanza Masha, Gigi, Mange Kimambi wote kwenye listi ya kuolewa, maana hao ni manyampala. Wewe labda kuongelea ni Zuchu pamoja na huyo Abby Chami, lakini Abby Chami hajaongea chochote wala hajadhalilishwa sehemu yoyote. Wasamuyo wa kwanza ungemtoa tu kwa sababu hajajibu neno lolote toka maneno na vita imeanza ya maneno, yeye hajasema chochote. Leo umeongea kwa ufupi sana, au sio mwandiko wako jamani? Mimi sijapenda Mwijaku unaandika makala fupi namna hiyo. Nachotaka mimi ni uandike makala ndefu kuhusiana na hizi mambo. Kama wewe unajigaragaza chini na kupigana na matumbo na Baba Levo, una mke watapata wakwao tu. Wanaume hatulingani akili kama ilivyo kwa wanawake wengine wanavyosema hawawezi kukaa na mume kama wewe. Lakini pia sisi tuna wanawake, tunapenda wanawake ambao wanapenda kuonyesha mambo yao wengine hadharani. Mwijaku kuna nice kule kaambiwa hatoboi. Umeona Mwadi pia kuna nice kule ameambiwa hatoboi. Okay? Mange is typing. Wasa kwamba sasa unataka Mange aolewe au? Wasa jamaa anasemaje? Mange Kimambi kawekwa kati, picha yake kamaanisha woman of the game. Wasa kama jamani, Mwijaku na kitu utafika mbali, umeongea ukweli kabisa. Pumbafu zao tena hawa wajinga wasiojielewa. Waolewe na nani hao nguchilo wasiokuwa na akili? Gigi is typing, Gigi is deleting. Wasa kwamba Abigail usimweke kwenye hayo mambo yao ya kijinga. Wasa kwamba Mwijaku kuna kitu unakitafuta kwa Mange sio bure. Unamuita mpumbafu, utakuja kudhalilishwa, hutokuja uamini. Mwanaume mwenye akili timamu sidhani kama hizo ni type zake, labda kama anataka kutembea nao tu na kuwaacha, lakini mimi siwezi kudate na mtu kama Gigy Money, Mange Kimambi, Mashalavu, Zuchu, Tris kidogo, Abby Chami. Wasema sasa Mange hapo ana hasara gani? Ana ndoa zaidi ya 2 na ana enjoy tu child support. Sasa unaposema kwamba eti asije kuolewa, unategemea Mange Kimambi ni wakuja kuolewa tena?
Huu naye kaamua kubeba bomu lake bado nani jamani. Wasikama Mwijaku mtu wa kuwasemea wanawake kashafika ulingoni. Twende kazi mtume. Mtu wa Mungu, fanya kazi yako ambayo tumekuagiza sisi watu tunataka uendelee. Huyu Mange mtoe hapo jamani, alishagolewaga muda kitambo sana. Naombeni mtage Abichami alikokuwa jamani, mtoto amekuja kusimamisha Insta nzima Tanzania nzima. Wanasema hapo mtoe Abigaili amemrudia zake Mungu na kanyamaza kimya, hataki vita na mtu yeyote, maskini mtoto wa watu mstaarabu. Mwanaume wa hovyo, ujana wako unaumalizia kwenye ushoga, acha ujinga. Wasikwamba kwa hiyo Mange naye ni mwanamke mdogo, anategemea atakuja KUOLEWA. Mwacha basi kuweka kwenye vitu vya kijinga vya hivyo. Zuchu si mchumba wake ni Diamond, Mange Kimambi wake ni Haji Manara, Mashalavu wake ni Juma Lokole, Gigy Money wake ni Ally Kamwe. Hamjamsikia Ally Kamwe ametangaza ndoa sio kwa Sasa jamani, anzia kushoto, hao wawili ndio waite pembeni wakanye, hao wengine ni magumegume, achana nao kabisa. Sasa Mashalavu nao unamshauri ndoa, Gigy Money unamshauri ndoa, Mange Kimambi unamshauri ndoa, hemu acha ujinga. Mwijaku mwenyewe katafuta kiki, kaona huu pepo upite nao, apite nao jamani, maana si kwa training hizo. Asema nauza korosho, asa kwamba we ngoja Mange Kimambi amke akuamshie ladi, unajifanya kumjua jua sana utakuja kujuta kwa nini umemjua. Leo umeongea pointi, ndugu yangu Mwijaku, umeongea ukweli kabisa na hongera pia. Wasema sema nini? Mange naye na sema Mange naye na yake mifupa na jinsi alivyo kembamba, wanakuaga na hatari kweli kweli. Wanakuaga na sehemu zao za siri ndefu jamani, si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki hapa. Bwana, weka mtoka hapo chini sio, lakini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembelea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kisha na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa hiyo jamani, hizo ni baadhi ya comments. Weka mtoka hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe kwa kisha na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.